Tunafahamu kwamba nchi yetu kila mtu ana wajibu wa kupanda miti, lakini kipindi kile nikaona kwamba ni vyema tuwashirikishe wanafunzi, na lengo la kuwashirikisha wanafunzi ni kuona kwamba tutengeneze kizazi kitachojali mazingira. Maeneo mengine hasa ukanda huu wa pwani, utaona leo hii kuna watu wanakata mifenesi, wanakata miembe waliopanda babu zao au waliopanda babu zetu. Inawezekana uharibifu huo ni kwa sababu watu hawana mentality nzuri ya kutunza mazingira. Na ndio maana tukaona ni vyema sasa ajenda ya mazingira tuanze kuipandikiza kwa wanafunzi wetu. Niwashukuru sana wanafunzi wa Dar es Salaam Girls Secondary School. Hongereni sana sana sana. Na ndio maana nilipokuja hapa nataka mlipe show ile ya kupanda miti pale. Mimi sio utaratibu wangu. Ukiniita ujue siku hiyo shughuli itakuwepo. Niwashukuru wote tuliojumuika mpaka kupanda miti yote, hongereni sana sana sana. Lakini washukuru TFS kwa sababu katika ajenda ya upandaji wa miti TFS wamesaidia sana upatikanaji wa miche katika maeneo mbalimbali. Nimshukuru Profesa Deodatus Silayo na timu yake ya TFS kuhakikisha nchi nzima wanatengeneza vitalu ambavyo vinasaidia katika swala zima la upandaji wa miti katika maeneo yetu. Ndugu zangu, mazingira ni changamoto kubwa, hasa mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii tunashuhudia maeneo mbalimbali, dunia yote kwa ujumla, joto linaongezeka, ambapo joto hili linasababisha athari kubwa sana katika maisha ya wanadamu na viumbe mbalimbali. Lakini sehemu zingine ukame umeshamiri. Sehemu zingine kuna mvua ambazo zinaenda bila utaratibu, mafuriko yanajitokeza. Sehemu zingine kiwango cha maji kinaongezeka katika upande wa bahari. Na sisi wa Tanzania ni miongoni mwa wahanga wa hizo changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Ukienda kule Pemba sasa hivi, ukienda Unguja, kuna baadhi ya maeneo mengine maji yanazidi kupanda. Hata sehemu ya uwekezaji mwingine wa mahoteli mengine, sehemu zingine hazifanyi kazi, maji yameongezeka. Lakini upande huu mwingine tulishuhudia karibuni hapa katikati ukame mkubwa sana kabla hatujaanza kupata mvua. Kwa hiyo ajenda ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi yana changamoto kubwa sana katika uchumi. Umeme unapokosekana, viwanda vitashindwa kufanya kazi, watu watakosa ajira, uchumi utashuka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutunza mazingira.